Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehema za ziada zimwendee kiongozi wa umma mtume mwadilifu, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asintosahau kuwatakia manabii waliomtangulia kabla ya kuja kwake Nabii Muhammad ama kabla ya kuja kwake Nabii Muhammad, rehema na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Alhamdulillah, kwa watazamaji wa Koech Abubakar Dawa Kenya, tukiwa katika dawa mtaani katika mji wa Emali Makueni, kaunti ya Makueni. Alhamdulillah, kama tulivyowajuza ni kwamba tuko safarini na itakapotimu tarehe 9 tutakuwa na kongamano ambalo kwamba tutajumuisha wahadhiri wote wa Kenya, na lengo na maksadi ni kutaka kujua ama ya kwamba leo katika dawa mtaani siko peke yangu, pia vile vile nyuma ya kamera pale niko na Abubakar Mrebe, na upande wangu wa mkono wangu wa kulia nina mhadhiri kutoka katika mji wa Tana River. Jina kwa majina anajulikana kama Jilo, ili atafahamisha majina yenu na kuwasalimieni tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama vile alivyosema al-akh ndugu yangu kwa majina naitwa Ustadh Omar kutoka katika kaunti ya Tana River, pia mwanaharakati, tunashirikiana na ndugu yangu pia kusukuma gurudumu la la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Naona nadhani imefahamika vizuri, niko majina naitwa Ustadh Omar inshallah.
Basi kwa ufuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa, tutajumuika pamoja na kutembea pamoja kwa ajili ya kufikisha neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lengo haswa na maksadi yetu katika dawa mtaani, kwanza kabisa ni kuwafikia baadhi ya rafiki zetu, ndugu zetu kibinadamu, ili waweze kupata ujumbe huu wa Uislamu. Kwa hivyo tunaelekea moja kwa moja tuweze kusalimiana na baadhi ya ndugu na majamaa na nini. Hebu kwanza kabisa niweze kutembea tembea. Asante sana dadangu, jambo, habari ya kushinda jamani, asante sana dada. Mimi naitwa Abubakar Koech, ni mhubiri wa Kiislamu kutoka maeneo ya Nakuru. Nimetembea haya maeneo ya unaitwaje hapa?
Emali.
Emali. Umesema kwa majina unaitwa nani dadangu?
Naitwa Veronica Nyamai.
Veronica Nyamai.
Nyamai.
Aha, nata yu?
Uko sio?
Ah, asante sana. Sijajua sana lakini utanifundisha mengi. Dadangu mimi ni Muislamu. Je, na wewe?
Jina.
Ah, dini yako, dini yako.
Dini yangu ni Christianity.
Ah, Mkristo. Asante. Ni Mkristo wa dhehebu gani? Kwa maana katika Ukristo kuna madhehebu mengi kama vile PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed, Jehovah Witness, ACK. Wewe ni wa gani?
Christian Fellowship Foundation.
Asante sana. Je, ushawahi kusikia habari kuhusu Uislamu?
Nasikia.
Wewe unavyofahamu Uislamu ama unavyojua Uislamu, unafahamu ya kwamba Waislamu wanaabudu Mungu mmoja au zaidi ya Mungu mmoja?
Naabudu Mungu mmoja.
Mungu mmoja. Asante sana. Asante sana. Na huyu Muhammad ambaye kwamba Waislamu kila mara wanamtaja, unamfahamu kama nani?
Si ni mtume tu.
Oh, mtume. Asante sana, asante sana. Asante sana. Sasa wewe kama Mkristo wa kanisa mwenyewe unaitwaje?
CFF.
CFF. Sasa kama wewe unaamini kuwa kuna Mungu wangapi?
Mmoja.
Unaamini kuna Mungu mmoja. Asante sana. Je, kuna baadhi ya Wakristo ambao kwamba wanaamini kuna Mungu katika utatu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Je, wewe ni mmoja wapo ama ni tofauti na hawa wanaoabudu Mungu zaidi ya mmoja?
Ni mmoja tu.
Okay. Asante sana. Sasa kwa hivyo ningeomba Sheikh Jilo njoo karibu hapa kidogo nisome Qur'ani hapa. Qur'ani sura ya 112 mama aweze kusikia. Nafungulia Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza. Yaani ushaiona Qur'ani mami? Ah, sasa angalia ile Qur'ani. Inaitwa the Quran the Last Revelation.
Sura ya 112 inasema Inasema hivi, dada yetu ili asikie.
Ndio. Ngoja kidogo.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, 112 inasema Suratul Ikhlas, sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Dadangu, umesikia kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni Mungu wangapi?
Ni mmoja tu.
Na ndio umesema kwamba Waislamu wanaabudu Mungu mmoja. Si kweli kweli? Hebu sikia maandiko yanasemaje?
Sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumuomba, kwa kumwabudu, kwa kumtegemea.
Asante sana. Muislamu ambaye kwamba yeye Muislamu anaamini Mungu anafaa kujua kwamba tatizo linapompata Mungu Anasema kwamba amuombe yeye peke yake kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Kwa hivyo Muislamu hafai kutegemea mizimu, hafai kutegemea waganga, hafai kutegemea makaburi, anafaa kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, Mwenyezi Mungu mmoja. Wanasema Allahu wahid, yani Mwenyezi Mungu mmoja. Unaona? Na wewe umeniambia kwamba wewe unaamini Mungu ni mmoja. Je, huyu Mungu ambaye kwamba wewe unamwamini ni mmoja, unaamini kwamba ni Mungu mzazi?
Eh.
Okay, amezaa, si kweli?
Sijawahi sikia.
Hujai kusikia. Lakini je, unamfahamu Yesu kama nani?
Yesu nasikia kama ni mwana wa Mungu.
Sasa sio nimekuuliza, huyu Mungu ni mzazi?
Eh, ni mzazi.
Ni mzazi. Lakini watu wa zamani walikuwa wanajua Mungu ni mmoja. Ukienda kwa Wakikuyu wanakuambia Ngai ne umwe, Ngai mobi, yani Mungu muumbaji. Mungu ni mmoja.
Ni mmoja.
Lakini sasa tumesema kuna Mungu kuna Mungu watatu. Yani kuna Mungu ana mtoto. Sasa ukisema Mungu ana mtoto au Mungu ana mwana, basi utakuwa hujamaanisha kwamba Mungu ni mmoja. Kwa maana hebu nikuulize, mtoto wa nyoka huwa ni nini?
Ni nyoka,
Mtoto wa ng'ombe?
ni ng'ombe, ni Mungu.
Mtoto wa Mungu? Kwa hivyo unakuwa na wangapi?
Wengi.
Mungu alafu kuna mwana. Unaona? Unaona unakuwa na wawili.
Eh,
Sasa Mungu anamwambia Musa nini katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza? Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza.
20 mstari wa kwanza, kitabu ni cha Kutoka.
Hebu tu hapo.
Sawa. 20 mstari wa kwanza, kitabu cha Kutoka inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Asante sana. Mungu anasema hakika mimi ndiye Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Usiwe na nini
miungu mingine ila
ila mimi. Ukisikia ila mimi ni wangapi?
ni mmoja tu.
Asante sana. Kwa hivyo Mungu anasema ila mimi. Kwa hivyo ni Mungu.
Mmoja.
Asante sana. Kwa hivyo ukisema Mungu ana mtoto, unaona utakuwa kidogo umekwenda kinyume na maagizo ya Bwana. Kwa maana Mungu anamwambia haya maneno Musa kutoka mlima wa Sinai. Musa alipochukua haya maneno anakwenda kwa wana wa Israeli anamwambiaje? Kumbukumbu la Torati 6:4. Tusikie hii Qur'an.
6:4 Kumbukumbu la Taurati
Dadangu aone hapo.
6 mstari wake ni wa 4 inasema hivi.
Sogea karibu.
Sikilizeni Israeli, sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Sikiza Israeli. Okay, sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndio wangapi?
Mmoja.
Kwa hivyo Mungu hapa kulingana na kitabu cha Biblia anasema Bwana Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Kwa hivyo ukisema ana mtoto atakuwa mmoja,
Hapana.
atakuwa zaidi. Kwa hivyo Mungu anasema yeye ni Bwana Mungu.
Eh,
Maandiko yanasemaje? Endelea. Nawe
Inaendelea kusema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
umpende miungu yako ama umpende Mungu wako?
kwa moyo wako wote.
Umpende wangapi?
Mungu wako mmoja.
Wangapi? Kwa hivyo nawe umpende Bwana Mungu wako mmoja kwa moyo wako wote, si ni kweli?
Mm.
Ehe, si unaona sasa ndio Mungu kitabu inasema, hebu 17:3 Yohana nisomee, nifungulie. Alafu kama dada ana swali tumpatie nafasi. Karibu dadangu, karibu. Mungu abariki kazi ya mikono yako, akuongeze na mbadala kabisa. Wewe unapata, unaona kuliko dada, unaona dada kama huyu dada ambaye kwamba ameamua kujitolea kutafuta riziki yake kwa jasho. Leo kuna dada wengine badala ya kufanya kazi kama hii unaona, songea karibu dada, songea karibu. Nakupongeza sana. Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Jantie. Jantie.
Jankie.
Eh.
Hongera sana kwa kazi unayofanya na usichoke. Biashara mara nyingine inaanguka, mara nyingine inainuka. Unaona eh? Usijaribu ibilisi akakuingia shetani ukasema sasa mimi leo kwa maana nataka pesa haraka. Unaona bana? Hiyo ni kujidunisha, ni kujidunisha hiyo kusema, unaona, unajidunisha. Kwa hivyo karibu usikize mambo matakatifu. Inasemaje? Endelea.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hivyo andiko linasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee. Ukisikia wa pekee kuna mwingine?
Hakuna.
Na Yesu Kristo uliyemtuma. Na Yesu Kristo alifanya nini?
Alimtuma.
Kwa hivyo anayetumwa na Mungu anaitwa nani?
Mtumwa.
Asante sana. Kumbe Yesu ni nani?
Ni mtuma.
Muhammad ni nani?
Mtume wa
Ehe, Musa ni nani?
mtume.
Unaona sasa? Hivyo ndivyo sisi Waislamu tunaamini. Sawa sawa. Dadangu, sijui kama una swali yote kuuliza, unakaribishwa. Uliza tu, usiwe na wasiwasi.
Nauliza nyinyi mnahubiri mkitembea hivi ama?
Asante sana. Ndugu tajibu swali hilo. Anaweza nyinyi mnahubiri Bakar, weka chini, weka chini. Anasema nyinyi watu hawaonagi. Je, mnahubiri mkitembea? Nampisha kakangu upande wa pili, upande wa kamera, Bakar Mrebe, aseme kama mnahubiri mkitembea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nashukuru, mimi kwa majina naitwa Bakari Mribe, kama ndugu yetu ambaye ndio mwenyekiti wetu. Nashukuru, swali lako ni zuri zaidi dadangu. Nasema sisi tunahubiri tukitembea. Kwanza katika kutembea, hiyo ndio maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Tukiangalia unaambiwa kwanza, mwalimu nipige 30, nipige Isaya 31 nadhani aya yake ya 11. Isaya inasema tafuteni, wacha nikwambie, nasema tafuteni kitabu cha Mungu. Unaona, tafuteni kitabu cha Mungu ili mkapate kusoma, huenda mtajua yaliyomo. Hasa katika kutafuta, ndio maana tunaona sisi wenyewe tukikaa pamoja na tumesoma, tunaonelea ni vyema kwanza tufikie ndugu zetu. Ndio maana katika mitume wa Mwenyezi Mungu walizaliwa wakatoka katika maeneo. Ndio maana katika Musa kwanza alitoka kwenye mlima naye
Sijasikia vizuri.
Musa katika kuhubiri kwake alitoka kwenye mlima wa Sinai kupewa maamrisho ya Mwenyezi Mungu, zile 10 Commandment. Kweli sio kweli?
Ni kweli.
Baada ya kupewa yale maamrisho 10, Musa mwenyewe pamoja na wana wa Israeli akatoka katika nchi ya Misri kwenda wapi? Kwenda Kanani.
Kanani.
Madhumuni wale katika nchi ya Misri, kwanza alikuwa anatangaza neno la Mungu, na katika pale neno la Mungu pale katika nchi ya Misri alikuwa na watu kidogo sana. Akabidi kwa sababu ule ukweke waliokuwa Musa pamoja na Firauni walikuwa, yani Firauni alikuwa anamkataa Musa mbele yake, anamfedhuli pamoja na wana wa Israeli. Akaona nini? Akaonelea ni vyema hawa wamekataa neno la nani?
Ya Mungu.
Akaonelea atoke katika nchi ya Misri aingie wapi? Kanani.
Kanani.
Hivyo hivyo pia sisi kama wahubiri wa Kiislamu, kwanza Qur'ani imetuweka sisi kwanza katika, nipe katika 16 16:125 Qur'ani inaweka bayana katika kuwaita nyinyi. Qur'ani, sikiza, umewahi kusikia Qur'ani dadangu?
Eh.
Oh, vizuri, mashallah. Na hapa katika Makueni County ndo tumefika mji huu madhumuni makubwa ili kuja kuzungumza na nini katika Qur'ani 16:125 Qur'ani.
Inasema hivi: waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Sasa Qur'ani katika baada ya kumpea Mwenyezi Mungu kumpea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani inasema kwanza alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waite watu katika njia ya nini? Ya Mola wako, yani waite watu katika dini ya nini? Ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Tena Qur'ani inaweka bayana, inasema ujadiliane na wao kwa namna iliyo bora, sio kutukana wao ama kutukana dini yao. Ndio maana tumekuja hapa, nyinyi ni Wakristo, sisi ni Waislamu, tunawaita katika neno la nani?
Ya Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu. Hivyo hivyo katika andiko hilo hilo bado niangalie Isaya 45:25 20 Isaya, bado katika maamrisho hayo hayo tunayapata kwenye Biblia. Kwa hivyo sisi katika kutoka kwetu kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu tunaambiwa tuwaite watu. Ndio maana tuko hapa 45:20 Isaya.
20 Isaya inasema hivi 45 mstari wake ni wa 20. Inasema jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka.
Sasa ndio tunaambiwa tujikusanye pamoja. Ingekuwa ni vizuri watu wote sisi wangekuja, si ndio? Na pale Biblia nasema jikusanyeni mje. Katika kujikusanya tuje, bado Mungu anatupea maelekezo, anatuambia nini? 1:18 Isaya.
1:18 kitabu ni cha Isaya.
Katika Isaya bado katika ile kujikusanya na kuja pamoja, sasa Mungu bado anaendelea kusema katika kitabu hicho, baada ya tumejikusanya tumekuja pamoja, enyi watu wa mataifa. Sasa kwa sababu hili ni taifa la Kenya, bado namuona kakangu karibu karibu sana katika 1:18 Isaya
Inasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana.
Sasa unaona, baada ya kujikusanya bado kwenye Biblia katika Isaya 1:18 nasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana.
Bwana.
Ndio maana tunapata 17 aya yake ya 3, Yohana 17:3. Maneno hayo hayo vile Qur'ani imesema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nayo kwa sababu umeuliza ni kama Yesu, bado hivyo hivyo bado Yesu naye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ushahidi, maana sisi Waislamu Tukisimama msikitini bado tunaamini manabii wengine kama vile huyo Muhammadi, tunaamini kwanza huyo Adamu, si Adamu ndo alikuwa kwanza leo mpaka hapa. Ndio maana Qur'ani inatupea vizuri. Sikiza katika Qur'ani inasema katika nipe Qur'ani mwalimu, Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nipige 758 Qur'ani
Sasa
kidogo tu. Muhammadi ni mtume wa ulimwengu mzima.
mimi niulize swali kwa roho yangu. Sasa tunajua Wakristo tunajua Yesu Kristo ndiye yani ndiyo mtoto wa Mungu. Sasa Muhammad mimi nashindwa, ndio sijaelewa vizuri. Sasa mimi ametoka wapi?
Ana wazazi wawili. Unaona bana? Mamake aliitwa Amina, babake aliitwa Abdullahi. Sasa ni kama vile Musa alivyozaliwa na wazazi wawili. Lakini alivyozaliwa Yesu alizaliwa katika njia tofauti, lakini ni mwanadamu wa kawaida tu, lakini akazaliwa katika njia tofauti kidogo. Tofauti kivipi? Mungu alipeleka neno lake kwa Mariamu. Mariamu akapata mimba bila kuguswa na mwanaume yeyote. Mnaamini hivyo? Hata unaamini hivyo?
Hiyo.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza.
Sasa sikiza Qur'ani 19:16 inasemaje? Anza 19:19.
19:19.
Kwa watazamaji wetu leo tuko na ndugu Jilo kutoka katika
Sasa umekuja katika ukweli.
imekuja katika kweli.
Eh, hiyo tunajua.
Asante, asante. Asante, asante.
Through Holy Spirit.
19 na 60 nasema,
Tujue ametoka wapi.
Sikia hapa.
Through Holy Spirit.
Sikiza.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini. Inaendelea kwa kusema, malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndiyo tumefanya hivi, na hii ni jambo limekwisha hukumiwa. Basi akachukua mimba yake akaondoka nayo mpaka mahali pambali.
Asante sana. Umesikia hapo? Umesikia eh? Hapo iko sawa?
Nimeelewa sasa.
Sasa Yesu.